Maisha saizi ni magumu, mazito. Ukimtegemea mume peke yake hausongi mbele. Wanawake tufanye kazi kwa bidii. Tukifanya kazi kwa bidii, hata zile changamoto za ugomvi ugomvi majumbani, sijui njaa, watoto hawavai vizuri, zinapungua.
Ni maneno yake Lilian Mole ambaye ni katibu wa kikundi cha kubangua korosho cha Sisi kwa Sisi kilichopo hapa katika kijiji cha Majengo, halmashauri ya Mtama, wilayani Lindi, mkoani Lindi.
Tulifanya hii kazi kiwandani, tukaijua vizuri, na tulivyokuja kuijua vizuri, tulivyokuja maeneo haya, tulivyoangalia, tukaona eneo hili tukifanya kazi hii sisi tutapiga hela, kwa sababu hakuna wanaofanya kazi hii. Na ndio maana katika kazi zingine zote tumeziangalia mamalishe, tumeangalia sijui nini, tukaona hizi zote hizi sisi bado tutakuwa tumesimama pale pale, ila tukiingia kwenye mchakato wa kubangua korosho tutapata hela, alafu hatutakuwa wengi, kwa sababu kazi yenyewe kwanza ngumu.
Wanawake hawa kwa sasa wana mashine za kubangua korosho tatu kwa siku. Wana uwezo wa kubangua takriban kilogramu 150 kutoka kwa wateja wa nje, lakini pia korosho zao wenyewe.
Ndoo kubwa ya lita 20 tunabangua kwa 10,000, kilo moja shilingi 700, gunia 70,000.
Je, ni kwa namna gani kazi hii imekuwa na mafanikio kwao?
Najiendesha mwenyewe na wazee huko nyumbani. Kwa hiyo kutokea changamoto ya familia na mimi nawainua kidogo ninachopata. Kwa hiyo ndio maana nimeamua kuivumilia hii kazi na kwa sababu naiweza kwa muda mrefu.
Watoto wetu wanaenda shule, tumenunua viwanja ambavyo tunatarajia tujenge, ndio mafanikio ambayo tunayapata. Na vile vile mafanikio mengine kama kikundi, tunaenda sehemu mbalimbali za mikutano ya biashara kama Nane Nane, siku za wanawake duniani, tunaendaga huko.
Licha ya mafanikio hayo yaliyotajwa, bado wanakikundi hawa wanakabiliwa na changamoto za kukosa eneo zuri la kufanyia kazi pamoja na mashine za kisasa za kuoka korosho, hali ambayo imekuwa ikiathiri utendaji wao wa kazi.
Kwa sababu inaweza ikatokea kwamba tuna mzigo mkubwa, labda mtu ameleta mzigo wake labda gunia 40, tumfanyie kazi, tunashindwa kwa sababu kutokana na eneo hili dogo. Kama wadau sana ni swala la ukaushaji, oven ndio jambo la kwanza, kwa sababu hilo ndo la msingi zaidi. Pili, eneo la kufanyia kazi. Tungepata eneo zuri rafiki, na imani tungesonga mbele zaidi.
Ubanguaji wa korosho ni moja kati ya ajenda ambazo zimekuwa zikipigiwa chepuo na sekta ya korosho nchini kwa lengo la kuongeza thamani ili kuweza kuleta tija kwa wazalishaji wa zao hilo. Omari Mikoma, Habari Weekend, Lindi.